Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika 32 mwaka A mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatufundisha kwamba hekima ya kimungu inatusaidia daima katika kukesha na kuwa macho kiroho. Mwenyezi Mungu ametupa paji la hekima ili litusaidie daima katika kuyapenda mambo ya kimungu na kuyachukia mambo ya kidunia. Hekima ya kimungu inatusaidia kutambua kuwa maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi sana, na muda wowote Kristu Bwana wetu atakuja kutuchukua, na hivyo kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake ya hapa duniani. Je, ajapo Bwana atanikuta katika hali gani? Ajapo Bwana atakukuta katika hali gani? Katika Dominika ya leo, ndugu wapendwa, tuombe hekima ya kimungu ituongoze katika kuwaza na kutenda mambo yampendezayo Mungu, ili tuwe na mwisho mwema wa maisha yetu ya hapa duniani na mwanzo wa maisha mapya ya umilele mbinguni. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 aya ya 12 hadi 16.
Hekima hung'aa wala hafifii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana nao wamtafutao, hutangulia kujionyesha kwao wamtakao. Amtafutaye mapema hana kazi ngumu, atamkuta ameketi mlangoni pake. Kumtia fikirani ni ufahamu mkamilifu, naye mwenye kukesha kwa ajili yake atakuwa mara hana masumbufu. Yeye huzunguka-zunguka mwenyewe, akiwatafuta wao wanaomstahili. Njiani hujiridhisha kwao kwa upendo, hukutana nao katika kila kusudi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi 18.
Ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kuwa Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosali hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi 13. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, ee Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walipokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya leo, kama nilivyosema katika utangulizi, Mama Kanisa anatualika tutafakari kwamba ni kwa hekima ya kimungu tunaweza daima kukesha na kuwa macho kiroho. Masomo yetu yote matatu katika Dominika ya leo yanatuelekeza katika kutafakari ujumbe huu ambao Mama Kanisa anapenda kututafakarisha katika Dominika hii ya 32 mwaka A, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 aya ya 12 hadi 16. Wapendwa, taifa la Israeli kama ilivyokuwa kwa mataifa mengi zamani, walithamini sana hekima kuliko hata utajiri, kuliko hata mali na hata nguvu. Waliwaheshimu sana watu waliokuwa na uwezo wa kufahamu mambo yaliyofichika ya asili, walioweza kutegua vitendawili vigumu, kunena kwa mithali na kutunga tenzi na nyimbo zilizoongelea fumbo la maisha ya mwanadamu. Na hivyo, moja kati ya watu walioheshimiwa sana kwa kuwa na hekima kubwa ni Mfalme Suleimani. Lakini tunaweza kujiuliza swali kwamba hekima hii inayoongelewa hapa ni nini hasa? Ndugu zangu, kama paji la Roho Mtakatifu, hekima ni upendaji wa mambo ya kimungu na machukio ya mambo ya kidunia. Hekima ni sanaa ya maisha ambayo inamsaidia mtu kuzuia hisia zake za ndani kama vile hasira, chuki, tamaa mbaya, uchoyo, wivu, majivuno, uvivu na kadhalika. Na hivyo Waebrania walifananisha hekima na binti mrembo ambaye kila mwanamume angependa kujitambulisha naye. Binti huyu, yaani hekima, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, anawaita wanaume walio na hamu na shauku ya kumpata, na atakayeanza mbio mapema ndiye atakayefika na kufanikiwa kuwa naye wa kwanza. Ndugu zangu, hekima hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye anafanya kazi ndani ya kila mmoja wetu anayemsadiki na kumpokea. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho makubwa mawili ya kujifunza. Jambo la kwanza, hekima ya Mungu ni zawadi ya thamani kubwa kwetu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Somo la kwanza la kitabu cha Hekima ya Sulemani linatufundisha kuwa hekima yote inatoka kwa Mungu na hupatikana kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mfalme Sulemani alipopata nafasi ya kumwomba Mungu neno lolote apendalo, aliomba hekima ya kimungu imuongoze ili aweze kutenda kwa haki na kuwaongoza kwa busara taifa la Israeli. Sulemani alitambua kuwa kwa nguvu na uwezo wake peke yake asingeweza kuongoza vema watu wa Mungu, na hivyo Mwenyezi Mungu akamjalia hitaji lake la hekima Na ndilo somo hili la kwanza ambalo tumelisikia siku ya leo. Ndugu zangu, mara kadhaa mimi na wewe tunapata nafasi ya kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu pengine juu ya mahitaji yetu mbalimbali, mahitaji ya kiroho na mahitaji ya kimwili kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya wengine wanaotuomba tuwaombee. Je, tunaomba nini kwanza? Tunaomba utajiri au tunaomba mali? Tunaomba maanguko ya adui zetu? Pengine tunaomba maisha marefu, maisha yenye fanaka. Ndugu zangu, Mfalme Sulemani hakuomba hayo yote. Mfalme Sulemani aliamini kuwa bila hekima ya kimungu asingeweza kuwaza na kutenda impendezavyo Mwenyezi Mungu. Na sisi mara kadhaa tunakosa pengine yale tunayoomba kwa sababu tunashindwa kutambua hitaji letu la kwanza na sahihi la kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Leo kila mmoja wetu aombe hekima ya kimungu ili imsaidie daima katika kuwaza, kutenda na kuchagua yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka kwenye somo la kwanza ni sifa za hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu, ndugu zangu, inapambwa na sifa nyingi katika somo hili la kwanza. Kwanza, hekima ya kimungu inang'aa wala haififii. Hekima haina mwanzo wala haina mwisho. Hekima haifi wala haififii wala haizimiki. Hekima ya kimungu inadumu milele. Ndugu zangu, hekima hii ndiye Mungu mwenyewe, naye anayemtafuta hekima hata kufa kamwe, kwa maana hekima inadumu milele. Ndugu zangu, tunapofanya jitihada za kumtafuta Mwenyezi Mungu, kuishi na Mungu na kufa katika Mungu, tuna hakika kabisa kuwa tutaishi milele, kwa sababu hekima hii ambayo ndiye Mwenyezi Mungu anaishi milele, na yeyote anayeishi naye, anayemchagua na kufa katika Kristu, huyu ataishi milele. Tumchague Mwenyezi Mungu ili tuishi pamoja naye milele. Sifa ya pili ya hekima, tunaambiwa hekima huonekana upesi kwao wampendao. Hekima tunaambiwa haijivuni, bali hutangulia na kujionyesha kwao wamtakao na kuwaleta katika ushirika naye. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayetuangazia njia katika mahangaiko yetu ya kumtafuta na kuishi naye. Mwenyezi Mungu anakuja kwetu na baraka zake zote na kujionyesha kwa wale walio na kiu na shauku ya kumtafuta. Ndugu zangu, leo tuombe neema ya kuwa na kiu ya kumtafuta Kristu katika neno lake, katika sakramenti, kwa sababu yupo tayari kutupokea na kutupa neema hizo za kutusaidia sisi kuishi na kudumu naye. Sifa ya tatu tunaambiwa hekima hukesha kwa ajili ya wale wamtafutao. Hekima hukesha pamoja na wote wakeshao kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu anatupa sisi nguvu za kuendelea kubaki macho na kujiweka tayari daima kusubiria ujio wake. Hivyo wale wanaokesha pamoja na Mungu tunaambiwa watakuwa hawana masumbufu. Sisi tupo salama tukeshapo pamoja na Bwana. Tukilala kiroho, shetani anapata nafasi ya kututawala. Anatuweka tena gizani, na mara Bwana ajapo muda na saa tusiyoijua, anatukuta tumelala na tunakosa bahati ya kukaa na bwana harusi katika karamu yake. Ndugu zangu, tuombe neema daima ya kukesha, kuwa macho pamoja na Bwana. Sifa ya nne, hekima hujidhihirisha kwetu kwa upendo. Hekima imekuwapo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hekima hii inayozungumziwa ndiye neno wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristu, aliyejifanya mtu kwa upendo mkubwa na akakaa kwetu. Ni Mungu aliyejifunua kwetu katika nafsi ya mwanaye mpenzi Yesu Kristu. Ni Mungu anayesema nasi katika neno lake, anasema nasi katika sakramenti zake. Yupo katika kutaniko la waumini, yupo katika nafsi ya padre, na yupo katika nafsi ya wanaoteseka, wagonjwa, wajane, wafungwa, wageni, yatima, wakimbizi na kadhalika. Mwenyezi Mungu kwa upendo anaendelea kujifunua kwetu. Tupokee ufunuo huo wa upendo kwa kujibu kwa upendo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi 13, Yesu anatoa mfano wa wanawali 10. Na mfano huu unatukumbusha moja kwa moja wajibu wetu wa kukesha, yaani kudumu katika hali ya neema kama wale wanawali watano wenye busara, kwa kuwa hatujui siku, hatujui saa atakapokuja Bwana. Yesu katika somo hili la Injili anatumia mfano wa mambo yaliyofahamika sana. Anatumia matukio ambayo yalifahamika sana katika jamii ya Wayahudi ili aweze kutoa fundisho lake lihusulo ufalme wa mbinguni, na fundisho hili liweze kueleweka vizuri kwa watu alikuwa akiwafundisha. Katika tamaduni za Kiyahudi, sherehe za harusi zilidumu kwa takribani wiki moja nzima. Na hivyo sherehe hizi zilianza jioni kwa maandamano kutoka nyumbani kwa wazazi wa bibi harusi na kuishia nyumbani kwa bwana harusi. Lakini pia kiutamaduni, bibi harusi alipaswa kuwaalika marafiki wanawali wenzake wasiopungua 10 ili wamsindikize kuelekea nyumbani kwa mumewe. Wanawali hawa walipaswa kuwa na kichupa cha akiba ya mafuta kwa ajili ya taa zao, ili ikiwa pengine bwana harusi atachelewa kufika, wasitindikiwe na mafuta. Sasa kama Injili isemavyo, bwana harusi alichelewa kufika. Ilipofika usiku, ndipo ulionekana msafara wa bwana harusi ukija kumchukua bibi harusi. Wanawali hawa wanaamshwa na kuambia waziandae taa zao na waende mara kumlaki bwana harusi ili wamsindikize bibi harusi kwenye makazi yake mapya. Wanawali watano kama tulivyosikia wenye busara, hawa walitambua pengine bwana harusi anaweza kukawia, na hivyo walijaza taa zao mafuta na wakaweka na akiba pia. Lakini wanawali watano wapumbavu hawakuwa na akiba ya mafuta, na hivyo wanalazimika kwenda kutafuta mafuta kwa wauzao. Wanaporudi kutoka katika kutafuta mafuta, walikuta tayari maandamano yamekwisha fika kwa bwana harusi, na hivyo waliokuwa kwenye maandamano wamekwisha ingia tayari ndani, na milango imekwisha kufungwa, na bwana harusi hakuwa tayari tena kuwafungulia, kama anavyosema, siwajui ninyi. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili Dominika leo tuna mafundisho makubwa manne. Fundisho la kwanza, wanawali 10 wanawakilisha kanisa linalomsubiria Kristu kama bwana harusi wake. Katika mfano huu wa Yesu hakuna sehemu anatajwa bibi harusi, kwa sababu kanisa kama jumuiya ya waamini ndiyo bibi harusi wa Kristu. Namba 10 inawakilisha taifa la Israeli waliokuwa wanamsubiria Masia. Kati yao wanawali watano wenye busara ni wale baadhi ya Waisraeli waliokuwa wanamtazamia Masia na waliokuwa tayari kumpokea. Lakini wanawali wengine watano wapumbavu wanawakilisha wale wote ambao hawakuwa tayari kumpokea Masia. Hawakujishughulisha na kujua mpango na ahadi za Mwenyezi Mungu kwa taifa la Israeli, na hawa wanafungiwa nje ya karamu ya Bwana. Ndugu zangu, mimi na wewe tupo ndani ya kanisa ambalo ni biharusi wa Kristu, tukingojea kwa matumaini makubwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja ajiulize, yupo katika kundi lipi la wanaomngojea bwana harusi? Je, ninatambua na kumpokea Kristu kama Masia na mkombozi wangu? Ninaamini katika neno lake la uzima linalotualika kila mara kuishiriki karamu ya bwana harusi mbinguni? Ndugu zangu, nafasi bado ipo ya kutoka kwenye kundi la wanawali wapumbavu na kuingia kundi la wanawali wenye busara, kutoka kundi la wasiomwamini Masia na kuingia kwenye kundi la wanaomwamini Kristu, na hivyo mwisho tutakaribishwa katika karamu yake, maana atatukuta tupo tayari kumlaki. Fundisho la pili, wanawali watano wenye busara wanatukumbusha wajibu wetu daima wa kukesha. Wanawali watano wenye busara walitambua kuwa bwana harusi angefika muda na wakati ambapo hawakutarajia. Licha ya kutokujua saa na siku, walijiandaa kwa kuweka taa zao mafuta ili ajapo bwana harusi waweze kwenda kumlaki na kuingia naye harusini. Ndugu zangu, katika ubatizo wetu tulipewa taa inayowaka ambayo ndiyo neema ya utakaso tuipatayo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, iliyo mlango wa sakramenti nyingine zote.
Taa hii, ndugu zangu, inapaswa iwe inawaka daima kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu, kwa kupokea sakramenti mbalimbali za kanisa na kudumu daima katika kutenda mema. Lakini pale tunapotindikiwa kwa sababu pengine ya udhaifu na dhambi, tunapaswa kwenda kwa wauzao, yaani makuhani, kwa ajili ya kujinunulia katika sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, ambazo zote hizi zinatupa tena uzima rohoni mwetu. Haya yote daima tunayoyafanya yanatufanya kuwa macho kiroho na kutambua kuwa muda na wakati wowote Kristo atakuja, na wale walio tayari ndio watapata nafasi ya kumlaki na kuingia katika karamu ya furaha ya uzima wa milele. Fundisho la tatu, wanawali watano wapumbavu wanawakilisha wale ambao ni sisi pia, ambao mara kadhaa tunalala kiroho. Wanawali watano wapumbavu walijua fika kuwa lazima bwana harusi angefika, lakini wao vile vile hawakujua ni wakati gani ambapo angefika. Hivyo hawakujiandaa katika kumpokea kwa kuweka taa zao mafuta ili ajapo awakute wapo tayari. Ndugu zangu, mara kadhaa mimi na wewe tunalala kiroho kwa kuwa waregevu kwa sababu ya kutokusali, kwa sababu ya kutenda dhambi, kwa sababu ya kutokupokea sakramenti na kutosoma na kutafakari neno la Mungu. Haya yote yanatufanya tunalala kiroho. Shetani anapata nafasi ya kututawala na kutuzuia kutokuona hitaji la kumtafuta Mwenyezi Mungu, kuishi naye na kufa katika hali ya neema. Tukijua uhalisia wa kifo kwamba muda na wakati wote tutakufa, tunaishia kufa katika hali ya dhambi na hivyo kukosa furaha ya kuingia katika karamu ya mwanakondoo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, nafasi ipo kila siku ya kufanya mabadiliko. Hekima ya Mungu pamoja na mapaji mengine ya Roho Mtakatifu vitatusaidia daima katika kuwa macho kiroho. Fundisho la nne, tunaalikwa tumtafute Mungu tuwapo bado na nafasi. Wanawali watano wapumbavu, kama tulivyosikia katika somo la Injili, walikuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa kwa kuweka taa zao mafuta na kuweka pia akiba ya mafuta, kwani hawakujua ni muda gani angefika bwana harusi. Lakini hawakujishughulisha katika kujiandaa, na mara bwana harusi anapofika ndipo wanaanza kuhangaika kutafuta mafuta kwa ajili ya taa zao bila mafanikio, kwa sababu walikuwa wamekwisha kuchelewa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya uhai ili tumjue, ili tumpende, ili tumtumikie tukiwa hapa duniani na mwisho turudi kwake mbinguni. Kila mmoja anapaswa kutambua zawadi hii kubwa aliyotupa Mungu bure ili tusaidie tupate uzima wa milele. Wapo au tupo tunaokataa mwaliko wa bwana harusi anayetuita kila mara tushiriki karamu yake, karamu ya upendo, karamu ya heri na amani ambayo ametuandalia sisi sote ili tuupate uzima wa milele. Mimi ninapokataa kubatizwa, ninakataa mwaliko wa Kristu mwenyewe anayeniita karamuni. Ninapokataa kupokea sakramenti za kanisa, ninakataa mwaliko wa kujiandaa na kuwa tayari kumpokea Masia. Ninapokataa kusoma neno la Mungu, ninampa shetani nafasi ya kuendelea kunitoa katika njia njema iendayo kwenye wokovu. Ninaposhindwa kutenda matendo ya huruma, kujali na kusaidia maskini, taa yangu inakosa mafuta. Taa yangu, yaani uzima wa kimungu ndani yangu, unazima, na hivyo Bwana ajapo ananikuta siko tayari. Ndugu zangu, muda bado tunao wa kuendelea kumtafuta Bwana. Tusisubiri, maana hatujui ni lini. Mabadiliko ndiyo sasa na saa ya wokovu ni sasa. Ndugu zangu, somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 4 aya 13 hadi 18. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawafariji Wakristo wa Thesalonike walioshikwa na hofu juu ya ufufuo wa wafu. Hawa walipokea fundisho la Paulo juu ya uzima wa milele na ufufuo wa wafu, lakini walifikiri kuwa Kristo pengine angerudi mapema. Wengine walianza kuwa na hofu kwamba Kristo anakawia kufika, na huku baadhi yao wakaanza pia kufa, na hivyo wanaingiwa na hofu juu ya hatima ya hawa ambao wanakufa kabla ya Kristo hajarudi, itakuwaje? Mtume Paulo akitambua juu ya wasiwasi wao, anawaandikia kuwashauri kuwa wanapaswa wawe na hekima na kusubiri kwa saburi bila kuchoka. Wengine kati yao walianza tayari kurudi tena nyuma na kuwa wapagani kama mwanzo. Wengine pia walifikiri kuwa kwa kuwa roho ilishaokolewa, basi kinachofanyika katika mwili hakiidhuru roho. Mtume Paulo anawapa moyo na anatupa sisi sote moyo kwamba wanaomwamini Kristu hawapaswi kuogopa. Sote tutafufuliwa siku ya mwisho ajapo Kristu, ambapo waliokufa katika Kristu hawa watafufuliwa kwanza. Kisha sisi ambao tumebakia tutaungana nao na sote kwa pamoja tutamlaki Bwana mbinguni. Mtume Paulo anawapa moyo wa Tesalonike na anatupa moyo sisi sote pia juu ya tumaini la ufufuko wetu baada ya maisha ya hapa duniani. Ndugu zangu, anatuambia farijianeni kwa maneno haya. Nasi kweli tufarijiane kwa maneno haya, kwa sababu uzima wetu upo katika Kristo. Ndugu zangu, katika Dominika ya leo tuombe hekima ya kimungu ituongoze katika kuwaza na kutenda mambo yampendezayo Mwenyezi Mungu, ili tuwe na mwisho mwema wa maisha yetu ya hapa duniani na mwanzo wa maisha mapya ya umilele huko mbinguni. Tushirikishane tone la upendo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane